Familia ya marehemu Erastus Muigai imejitokeza na kukashifu vikali tukio hilo. Na hata baada ya kuzika mpendwa wao hapo jana, wamesalia kuandamwa na hasara ya fujo hiyo. Sasa wakiomba msaada kwa wahisani kusaidia katika kukidhi hasara iliyotokana na fujo hiyo. Sheila Chelangat na taarifa kamili.
Akiwa bado mwingi wa huzuni, Mzee Dominic Muigai anatuelekeza katika kaburi la mwanawe aliyezikwa hapo jana, akijutia fujo iliyofanyika wakati wa mazishi. Ilikuwa mguu ponye katika mazishi ya mwana wao baada ya kundi moja la vijana kuzua rabsha na kuangusha hema lililokuwa limewakinga viongozi waliohudhuria.
Walianza ile mambo yao kurusha mawe, viti, chuma cha hema, alafu waangushe hema, na ingekuwa mambo baya sana, na ni mahali waheshimiwa walikuwa wameketi.
Wakati huo fujo hiyo ilitawanyisha familia yake, na kulingana na Mzee Dominic alisalia kutoelewa yaliyokuwa yametukia, hii leo akiikemea vikali matukio hayo.
Niliona watu walikimbia hivi, nami nilikuwa nikirejea mahali karibu na ile jeneza, kwa maana singewacha jeneza la mtoto wangu.
Nyumbani kwake baadhi ya familia imekusanyika kutafuta namna ya kukidhi hasara iliyosababishwa na fujo iliyoshuhudiwa.
Wangetusaidia angaa tulipe hasara hii ya viti vilivunjika na vinginevyo.
Na katika uwanja ambapo fujo hii ilitokea, maafisa wa DCI eneo hilo walifika wakiwa wanapekua pekua kujaribu kubaini chanzo cha fujo hiyo.
None has been arrested, but efforts are being made to arrest the perpetrators.
Tukio hili la hapo jana limezidi kukashifiwa vikali na viongozi wa eneo hilo, huku wananchi wakiombwa kujitokeza kusaidia polisi kwa taarifa muhimu kuhusu waliopanga vurugu hiyo. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.